Yo, of course kutakuwa na sababu nyingi sana za kufanya selection au kuchagua equalizer. Yeah, lazima ujue kwa nini unachagua equalizer ya aina fulani, uwe na sababu maalum ya kuichagua equalizer. Na unapozungumzia equalization, kama neno lenyewe lilivyo, ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha kuwa ni usawa, equal. Kwa hiyo unapohitaji kufanya vitu vyako kama sehemu yako ya muziki, kama vocals, snare, of course drum kits zote na vitu vingine vinavyo sound katika track yako viwe katika hali ya usawa, utahitaji kuwa na equalizer ili kuweza kubalance frequency zako. Tunajua kuna baadhi ya vitu vinaweza vikalia sehemu moja na vikaingiliana, yale mawimbi, zile frequencies. So unafanyaje ili viweze kulia katika usawa? Lakini leo sitozungumzia instruments, sitozungumzia drum kits, nitazungumzia vocals na uchaguzi sahihi wa aina ya equalizer na sababu kwa nini unachagua aina fulani ya equalizer. Nitakuonyesha equalizers tofauti tofauti, lakini kati ya hizo equalizers mimi nitaibuka na moja ambayo ni super, ambayo itakuwa na sababu zangu za kuipendekeza pia kuitumia, ingawa hakuna sheria katika kuchagua equalizer, ni wewe mwenyewe unavyoona nini unataka kufanya. Okay? Kabla sijaendelea, nikukumbushe wewe ambao hujasubscribe ili kuweza kusubscribe channel hii, lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa siku zote, ni subscriber, pia nikushukuru na nikwambie endelea kufuatilia videos nyingi zaidi. Ukitoka hapo utakuwa konki. Okay? Kama kawa, hapa nina wimbo ambao of course haujakamilika kwa namna moja au nyingine, lakini nimeuweka ili kuweza kufanyia tutorial. Kuna wimbo hapa nimeurekodi, rap. So una sound hivi, kelele zitakuwa nyingi, I'm sorry.
Kwa nini hutuonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi? Labda umedisco chuo au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? Wona bana mimi nashindwa. Aha, forget about my hustles, bina tusua. Tusua.
Kwa nini?
Choko choko. Ugomvi.
Kwa nini? Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Choko choko.
Kwa nini?
Uniulize kwa nini mi?
Kwa nini?
Ugomvi.
Kwa nini?
Of course kwa wale ambao wanahitaji kujua namna ya kutengeneza trap beats style hii niliyoifanya, basi usikose kufuatilia tutorial ambayo nimetoka kuiweka soon tu, ambayo inazungumzia namna ya kusample trap melody zako zile za vinanda za trap, unawezaje kusample na kuweza kuifikia beat kama hii. Hii ni beat ambayo nimeisample kupitia vinanda nilivyovipiga, nimevibadilisha badilisha, vimeweza kuletea sound kama hiyo ya trap ya kitofauti kidogo. So nafikiri labda tuendelee. Lengo letu kubwa ni kuzungumzia vocals. Hizi vocal tayari zishakuwa equalized, ndio maana zimekaa kwenye mix yangu ni kama hivi, ambayo tayari pia vocal hizi zina reverb, zina delay na effects zingine zozote zile zinazohusika katika kuprocess vocals. So isikilize, tayari ina equalizer hii kitu.
Kwa nini hutuonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi? Labda umedisco chuo au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona bana mimi nashindwa. Aha, forget about my hustles, bina tusua. Tusua.
Kwa nini?
Choko choko. Ugomvi.
Kwa nini? Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Choko choko.
Kwa nini?
Uniulize kwa nini mi?
Kwa nini?
Ugomvi
Kwa nini? Of course ukisikia unasikia kama yani muziki kama sio muziki hivi, unajua unaona kawaida sana, lakini ukiachia na beat unaona unapata kabisa kitu kinachoeleweka kama hiki.
Ya kipuzi. Kwa nini? Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
Of course ndio trap zilivyo, trap zilivyo. Okay? So baada ya kuona nilivyoweza kuequalize kama hivi na inasikika hivi na sound hivi, labda tuone ni equalizer gani ambayo nimetumia. Of course mimi nimetumia SSL equalizer hii hapa stereo, lakini kabla sija kuonyesha SSL equalizer nataka nikuonyeshe equalizer tofauti tofauti, alafu hii nitaizungumzia mwishoni wakati nimeshaizungumzia equalizer nyingine. Kwa kawaida katika Cubase kama ilivyo hapa, tuna equalizer zetu ya moja kwa moja ambayo haihusiani na external plugins zingine za nje, ambayo equalizer yetu sisi inapatikana hapa. Ukiangalia katika equalizer kuna presets zipo. Kati ya hizi presets mojawapo ni hivi vitu hivi. Hii hapa lead vox female, lead vox male, lead vox male 2. Kwa hiyo mwingine anaweza akachagua tu lead vox male alafu akarekebisha hizi frequencies kulingana na vocal yake ilivyo, akarekebisha hizi knobs. Kwa mfano mara nyingi vocals huwa tunakata zile low pass, low frequencies, okay? Kwa tunapotaka kukata low frequency it means tunasogeza mpaka frequency yetu kuanzia 100 huku au 100 na point, inategemea na msanii aliyeimba ana vocal yake ina base kiasi gani. Okay, kwa of course ni sheria tu kama hivi, una squeeze unaondoa, alafu pia unatakiwa uboost high frequencies kwa namna moja au nyingine, high na mid, high mid frequencies na high frequencies. Kwa kama unavyoona hapa nimeboost na hii tena naizidi kuiongeza na iboost zaidi. Lakini mwingine anahitaji kufanya sweeping, kuondoa zile mad frequencies zinazopatikana katikati ya vocal ya mtu. Sometimes unaweza kukuta vocal ina sound, lakini kama mtu anakuwa na kitu hivi mdomoni, hiyo ndio tunaweza tukaita mad frequencies. Kwa mfano sikia hii.
I used to. Madam sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona bana mimi nashindwa. Aha, forget about my hustles, bina tusua. Tusua.
Kwa nini?
Choko choko.
Ukiona niki tweak huku low frequencies, unaona kabisa nikirudisha nyuma, nikipunguza, nikisema kwamba cutting yangu ianze kwenye frequencies za chini zaidi, it means utaisikia bass inapatikana. Lakini nikiendelea kusqueeze kwenda kwenye 100 huko na 200 hertz, unajikuta moja kwa moja napoteza zile ile low frequencies. Kwa lengo langu kubwa mimi ni kuipoteza ile low frequencies, lakini pia nisiharibu sauti ya mtu iendelee katika uhalisia wake ule ule.
Ugo.
Kwa kumbe kitu cha kukiangalia, je, nani equalizer yako ina parts tofauti tofauti zile za frequencies, ina range tofauti tofauti ya frequencies. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya equalizer unayotakiwa kuitumia. Ukiona equalizer ina part moja tu au mbili tu ya zile sehemu za frequencies, it means sio equalizer nzuri kuitumia katika kuprocess vocal yako. Okay, kwa kigezo kimoja hapo tunachokiangalia mimi ni zile parts tofauti tofauti za equalizer ambazo zinakupelekea kujua low frequencies, mid frequencies, high mid frequencies pamoja na hiyo high frequencies. Kwa kama unavyoona katika equalizer hii ya kwenye Cubase humu humu ina hizo parts ambazo zinaonyesha range zile za frequencies kama unavyoona kuna low frequencies hapa nimecheza nayo, lakini pia naweza nahitaji kucheza na mid frequencies. Sometimes equalizer nyingine inakuonyesha low mid frequencies. Okay? Kwa hiyo hii ina mid frequencies. Kwa hiyo unaweza ukacheza nayo pia.
Gomvi.
Kwa nini? Kikate bass kidogo.
Kwa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini? Sorry.
Choko choko.
Kwa nini? Kwa mwingine anahitaji kuja kuboost huku high frequencies. Of course kama unavyoona nimeboost, lakini pia kuna high mid frequencies.
Kwa hizi pia unaweza ukaziboost pia, lakini katika equalizer sorry, kuna kitu kinaitwa shelf. Shelf ni knob ambayo inakusaidia wewe ku reshape, kutengeneza shape hii ya curve vizuri, either kwa kuibana hii shape au kwa kuitanua ili kutengeneza ile coverage ya frequency. Yani katika, let's say katika high mid frequencies unahitaji hii shelf yako hii icover frequency nyingi zaidi katika kutanuka kwake. Kwa utatumia hii shelf. Kwa mfano nikija kwenye shelf, sorry, inahamisha shelf hii hapa, unaona, niki squeeze, nikipunguza inabana, inakuwa ndogo ndogo. Kwa hiyo maana gain yangu ninayo boost kwenye frequency husika itakava frequency ndogo za katikati tu ndogo, kama hivyo unavyoona shape imechongoka. Lakini ninapoitanua hii shelf, it means boosting yangu nitakayoifanya kama hivi itachukua eneo kubwa la frequencies. Sasa kuna baadhi ya sehemu zingine huhitaji kuwa na shelf kubwa kama hivi, kwa sababu itakuja kuinterfere hadi frequencies nyingine ambazo pengine wewe huhitaji kuboost au kuzikata. Kwa hii shelf inasaidia kuchagua tu eneo ambalo wewe unataka kuboost au kukati. Kama hivi nimechagua hapa, mfano nataka ni cut, kwa hiyo nitashusha gain yangu hapa chini, kwa hiyo nitaona kama nimekata frequency hizi. Lakini hivi tu equalize vocals. Kwa hiyo kwa upande wa hii high mid frequencies huwa mara nyingi tuna shelf kidogo kubwa kama hivi. Okay, shelf kubwa kidogo. Okay, kama hivi tunasikia vocal zetu.
Uniulize kwa nini mimi? Kwa nini? Ugomvi una maswali ya kipuzi. Kwa nini? Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana.
Okay, unazisikia vizuri, lakini kuna frequencies sijaigusa kabisa. Of course katika mixing yangu lazima niangalie pia equalizer yangu, je, inaniruhusu mimi kuweza kutafuta zile mad frequencies? Of course frequency nyingi, I mean equalizers nyingi zina hii sehemu ya kuweza kutafuta. Unapozungumzia kutafuta zile mad frequencies, sio katika low, katika mid frequencies pekee, katika low mid frequencies, ni knob yoyote inapatikana katika high frequencies, katika high mid au popote unaweza kuitumia kutafuta zile mad frequencies. Lakini mara nyingi mimi napendaga ku cut zile frequencies zinazoanzia kuanzia 500 katikati pale, kwa sababu nazo zinakuwa na madness. Kwa hii hapa imecover eneo hili, kwa hiyo nita boost kidogo kwenda juu, alafu nita boost zaidi kwenda juu, alafu nitakuwa na sweep, nasogeza kulia kushoto kuangalia sehemu gani kuna mad, kuna frequencies mbaya. Kwa hiyo hii hapa nitatumia hii sehemu ya kuweza kusqueeze hizi frequencies zangu.
Got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo?
Kama unavyosikia sauti ina change, inabadilika.
Hayakuhusu. No matter wona bana mimi nashindwa. Aha, forget about my hustles mina tusua. Tusua.
Kwa nini?
Choko choko. Ugomvi.
Kwa nini? Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Choko choko.
Kwa nini?
Uniulize kwa nini mimi?
Kwa nini?
Ugomvi.
Kwa nini?
Kwa mfano hizi hapa kuna madness katika frequencies za chini, kwa hiyo nitahitaji tu kucheza na hii moja kwa moja kushusha hii gain yake kidogo ili niweze kupata.
Madem sio sana au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV?
Kwa utatest kwenye mix yako ili kuweza kujua je imefit. Kwa kama haijafit utaendelea kufix zaidi mapungufu yale ili kuweza kufanya vocal yako ikae kwenye beat. Okay, kama hivi.
Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Kwa nini? Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo hayakuhusu? No matter wona bana mimi nashindwa.
Kwa hiyo tumeangalia mambo kama mawili hivi ya haraka haraka ili kuweza kuchagua equalizer yako.
Tumeangalia namna equalizer yako inavyokuwa na uwezo wa kuwa na zile ranges tofauti tofauti, frequency ranges, ili kuweza kutweak, kubalance zile. Lakini pia tumeangalia uwezo wa kuwa na shelf, kureshape zile shape zake za curves ili kuweza kupata, je, frequency hii tunayoitweak, je, tunahitaji kuitanua zaidi, yani kucover frequency kubwa zaidi katika kutweak aina hiyo ya frequency au vipi? Okay. Lakini pia kuna kitu kingine, ni vizuri zaidi kuwa na equalizer ambayo iko kidigito zaidi, sio analogia, inayokuonyesha screen, inayokuonyesha curve unayodili nayo kwa wakati huo. Hii inasaidia sana, sio tu kujua hizi numbers, inasaidia pia kuona shape husika ya ukataji wako wa frequencies. Kwa hiyo hii pia inachangia kufanya kazi yako iwe accuracy zaidi. Lakini pia sisemi zile equalizers ambazo hazina hii screen ya digital kama hivi ni mbaya. Of course ni nzuri pia, ila kwa mtu unayejua kuzitumia unaweza kuitumia tu bila shida. Okay? Lakini kuna equalizers nyingine ambazo zina kitu kingine ndio tunaweza tukakiangalia katika kuchagua equalizer. Kuna equalizers nyingine ambazo zina sehemu ya gain, overall gain, master gain. Mfano kama hapa tuna gain ya kila frequency range hapa. Hapa kuna gain yake, hapa kuna gain yake, kuna gain yake na kuna gain yake. Lakini kuna equalizer ina sehemu nyingine pia ya kuongeza gain katika hiyo equalizer husika. Ipo hiyo pia. Lakini kuna equalizer nyingine ina sehemu kwa ajili ya phasing. Kwa nikizungumzia phasing, sometimes muziki unaweza ukawa una sound umepan vitu left and right, umefanya ile extreme stereo enhancement, umeipa stereo sana muziki. Kwa sometimes kunatokea zile ta, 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 ta sound ambayo unaona kabisa hii sound yangu imefika mwisho, kama ina clip, yani the same as clipping kwenye average volume huku, ushaelewa, average peak. Lakini sasa ukizungumzia phasing unazungumzia ile kulia na kushoto. Kwa hiyo kuna equalizers nyingine zina sehemu hiyo kwa ajili ya kucontrol hiyo phasing. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo unatakiwa kuviangalia sana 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 unapochagua equalizer. Lakini best thing ni kuwa na range tofauti tofauti za frequencies, lakini at the same time kuwa na hii digital hii inayokuonyesha zile curve. Lakini pia kuna equalizers nyingine inakupa ruksa kubwa sana ya kuweza kuboost vocal yako au kitu chako unachoki equalize. Ushaona? Kwa hiyo inakupa booster sana. Kwa hiyo sio mbaya. Lakini pia si vibaya ukijua zile equalizer za analogia ambazo hazina hizi curves. Sometimes kuna baadhi ya watu huwa hawatumii plugins kama hivi moja kwa moja ku equalize. Mwingine anatumia kabisa yani ile chain nzima ya mixing ya mastering ambayo iko kama unavyoona, kuna sound card pale, kuna mixer, na sasa kuna hii kitu hii unavyoiona hizi equalizer hizi zina kuna mashine yake kabisa ambayo unaiconnect na waya kama kawaida, kama unavyoona sound card unacheza nayo hii kwa mikono kabisa, ile physical. Okay? Kwa hiyo unaweza kukutana na hiyo kitu, lakini kwa sababu unajua jinsi ya kucheza na hizi kitu, kwa hiyo haziwezi kukushinda. Huwezi kuuliza mbona sioni hizi graph, japokuwa kuna nyingine pia zipo za physical zina graph. So ila kwa level ya studio zetu hizi nyingine nyingine, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuwa na vifaa vyote hivyo kwa pamoja, so tunahitaji tutumie plugs. Plugins zenyewe zime simplify mzigo mkubwa ambao ungeweza kuubeba, kumove nao, lakini kwa kuwa na assume tu plugins zote zilizokuwepo hapa hizi zingekuwa katika ule mfumo wa kitu ambacho kiko tangible, kinashikika kama sound card, it means ungekuwa na mzigo mkubwa sana, ungekuwa na connection nyingi sana za waya. Okay? Hiyo nayo ni sababu mojawapo pia. Kwa hiyo ni kujua vizuri zaidi kama producer lazima ujue kutumia hizi analogia, kwa sababu kuna mazingira yanabadilika, yako tofauti tofauti katika kila studio unayokutana nayo, mwingine hatumii hizo. Okay. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuendelea kutumia tutajua tu sababu zaidi na zaidi na zaidi, lakini hivyo vitu nilivyokutajia hapa ni best unapochagua equalizer yako unayotaka kudili nayo. Okay. Sasa tumeangalia hii ya kwenye Cubase ya moja kwa moja. Sasa nafikiri labda tuizime tuangalie equalizer hii inaitwa REQ stereo. Hii REQ stereo inapatikana katika Wave plugins ambayo utaiload tu kwenye equalizers kama umesha install ile Wave shell. Kwa hiyo itakupelekea wewe kuchagua hiyo equalizer yako. Hiyo ina namba 6 hapa, REQ 6 stereo. Kuna hizi zenye 4, zenye 2. It means kwa mfano ukitaka ku process vocal zako ku equalize, it means hizi za 2 na za 4 bado hazikufai, kwa sababu tumesema ili kigezo kimojawapo cha kuchagua equalizer katika kumix vocal yako pia ni kuwa na bands nyingi, kuwa na parts na range nyingi ya frequencies hizi zilizogawanywa gawanywa, ili kuweza kutweak zile sehemu tofauti tofauti za muziki za frequency zako za vocal. Kwa hiyo namba 4 haitokufaa na namba 2 haitokufaa, namba 6 itakufaa zaidi. Kuna zingine zinafika mpaka 10 huko, so ni wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo mimi nimechagua hii REQ 6 stereo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hii katika tutorial zangu za mixing nimeshaonyesha onyesha sana. Of course cha msingi ni uwe na basics logic, alafu baadaye hizi plugins huwa zinakuja tu, lakini ukiziangalia hizi plugins huwa zinafanana sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano ukiangalia plugins nyingine hapa kama hiyo inafanana tena sana, ina sehemu hizo hizo, sehemu zile zile zinafanana. Umeona hii Q10. Kwa ukiangalia Q10 ukija kuiangalia na hii vitu vile vile, ina mgawanyiko ule ule wa nani wa hizi frequencies kama unavyoona hapa, na namba mpaka 10, hapa kuna namba mpaka 6. Kwa ni kitu kile kile, ni wewe mwenyewe matakwa yako unataka kufanya nini. Kwa nafikiri labda tuangazie kwenye hii REQ6, nayo ni nzuri pia kwa sababu hata nimeipenda sana shelf yake imekaa poa zaidi. Umeona shelf yake yani inakuruhusu kufanya kitu kikubwa zaidi, kufix zaidi. Unaona sasa hii inatumikaje hii? Kwanza nilichoipenda kwenye hii kitu ni digital kuonyesha hivi, lakini pia ina options nyingi za kuweza kutweak kama hivyo shelf, frequencies na gain katika kila kimoja. Lakini pia hii inakupa sehemu ile ya kuweza ku automatically ku reset ile output, ile volume yako, kwamba kwa mfano kitu kikiplay
Nini hutuonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati
kikiclip, una uwezo wa kuclick hapa kwenye hii namba juu, automatically yenyewe ikashuka, kama nilivyokuwa nikielekeza katika zile multiband compressors. Of course Waves wamekuwa wakirudia hiki kitu katika plugins zao ili kuweza kukupa matokeo zaidi na kuto kuonyesha utofauti mkubwa sana kutoka kwenye plugin moja kwenda kwenye plugin nyingine. Kwa wao wamekiona hichi kitu. Sasa unafanyaje? Kuna low frequencies hizi hapa, kuna low mid, low, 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 nini, kuna low frequencies, kuna low mid frequencies, kuna mid frequencies, kuna high mid frequencies na high frequencies kutokana na hizi sehemu zilivyo. Sasa kwa kawaida unapo deal na vocals, let's say to reset hii kitu yetu. Unapo deal na vocals, it means kitu cha kwanza cha kufanya lazima uwashe taa ya shelf. Tunakata low frequencies. Kwa hiyo tunakuja hapa tunaiwasha, lakini sometimes unaweza kukuta iko katika mtindo huu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili kuweza kupata low shelf, it means unakuja hapa, I mean high shelf, high pass, unabonyeza hapa chini kwenye hizi curves, inakupa hii high pass kama hivi unavyoona. Lakini pia lazima usqueeze frequencies ili kuweza kujua kuanzia frequency ngapi utakuwa umekata zile low frequencies. Kwa hiyo hapa kuna 50 hertz. Kwa hiyo unaweza ukasqueeze zaidi. Kwa unavyozidi kuongeza frequencies ndivyo hii high pass na kukata zile frequencies. Kwa hiyo unakata huku unasikiliza.
kazi? Labda umedisco chuo au
Labda tuzime beat.
ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma
Kwa baada ya kusogeza mbele zaidi, it means nimekata frequencies zile za chini kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata ile bass sisikii.
makali hii?
Lakini kumbe unatakiwa ukate katika standard tu, lakini kuna vipimo vyake kwenye 100 point something hivi, mia na kitu, 200, kwa unategemea na mwimbaji alivyoimba.
Haipo kwa TV. Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi.
Kwa nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
I used to.
Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu?
Kama hapa nimekata bass, tofauti ningekuwa hapa.
No matter wona bana mina
Kwa unagundua ikiwa hivi kuna bass kubwa inaingiliana na bass ya instruments zako. Kwa hiyo unakata ili vocal iweze kufiti.
shindua. Aha, forget about my hustles, bina tusua. Tusua.
Kwa nini?
Choko choko.
Okay? Kwa obvious hicho ni kitu kikubwa sana katika kuangalia hizo nani zako, katika kuangalia hizi equalizer zako. Lakini pia kitu kingine unaweza ukaboost hapa kwa kuchagua hii hapa. Of course tayari ishajichagua. Hii hapa. Kwa hizi kuna taa za kuzima na kuwasha. Kwa hiyo hapa lazima uboost, usogeze kwenda juu gain yako kama unavyoona imesogea na gain. Lakini pia kuna shelf hapa ya kuweza kui reshape hii curve yako unaotaka iwe. Lakini pia kuna frequencies, unachagua kuanzia frequency ngapi unataka kuisogeza hii kitu yako kubalance, kuequalize. Lakini pia kuna high mid frequencies hizi hapa unatakiwa kudili nazo pia. Kwa hiyo hii mara nyingi huwa high mid frequencies huwa tunazipandisha kidogo ili kuweza kuenhance nayo iweze kufungua vocals zako. Lakini tuna frequency hapa hizi ambazo zinasaidia kufanya sweeping, kutoa zile mud frequencies zilizokuwa katika mid frequencies. Kwa hiyo unaweza ukaipandisha hapa juu kama hivyo unavyoona, lakini pia uka reshape hii nani yako hii, unaona kama hivyo unavyoona hii shape yako ukai reshape vizuri, ukaibana zaidi hii shelf ili kuweza kutafuta zile frequencies ambazo wewe uzihitaji. Kwa kama hapa, kwa unajaribu kusogeza kwenye frequency ili niweze kujua je, frequency gani ambazo hazijatulia zinasikika kama hivi.
Ugomvi.
Kwa nini? Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini upati kazi? Labda umedisco chuo au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV?
Kwa nini tunafanya sweeping? Tunaondoa mud frequencies. Kwa kama unavyosikia hapa kuna kuwa na kuna ile miruzi ipo kabisa, unaisikia CV. Kwa hii miruzi lazima uishushe kidogo hii ili kuweza kuiondoa.
Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi.
Kwa nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
I used to.
Madem sio sana.
Frequencies nyingine ambazo ziko mad ni hizi, kama kuna kitu kinalia ndani ya kitu fulani. Kwa hiyo
Got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi? Labda umedisco chuo
mimi napenda kuziondoa hizi frequencies ambazo zinafanya kama uko ndani ya kitu fulani. Kwa hiyo tunashusha hii gain yake ili kuweza kupunguza hizo mad frequencies kama hivi.
Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi.
Kwa nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
I used to.
Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini?
Kama atakuwa niko mistaken sio mbaya. Okay. Kwa hiyo na kuelekeza ni namna gani nani equalizer yako ilivyokuwa na uwezo wa kuweza kugusa sehemu tofauti tofauti, wa kuweza kufix matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima ujue uchaguzi mzuri wa hizi equalizers zako. Kitu kingine hapa, mara nyingi huwa mimi napenda kuondoa hizi kuanzia 500 hertz. Kuna frequencies ambazo ziko mad kwenye 500 hertz ambazo ukiitanua hii kitu utasikia kuna madness.
Kwa nini upati kazi? Labda umedisco chuo au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV?
Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna
Kwa ukiangalia, ukisikiliza vocals sometimes zimekuwa brighten, zimeinuka, ziko juu, ziko vizuri, zinasikika, ingawa huwezi kujiridhisha bila kuwa na beat.
Hayakuhusu ni ngoma kali hii haipo kwa TV. Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters?
Nitagundua kitu, kuna energy nimeipoteza. Kwa hiyo energy nimeipoteza wapi? Hii energy nimeipoteza katika frequencies za kati pamoja na hii low frequencies. Kwa hiyo lazima nirudi kidogo nyuma ili kuweza kurecover ile energy niliyoipoteza.
Track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo hayakuhusu?
Lakini pia hii vocal yangu haijafunguka sana kama inavyotakiwa, kwa lazima nitanue huku kwenye hii high frequencies ili kuweza kupata mziki wangu uliofunguka zaidi.
No matter wona ba. Kwa nini hutuonyeshi vyeti? Kwa nini?
Kwa hiyo unagundua kitu.
Kwa nini upati kazi labda
Kwa hiyo hii ndo namna sahihi ya kuangalia equalizer yako ni aina gani utumie. Okay, kwa upande wa hii. Of course Q10 ni marudio yale yale ya hiyo nyingine niliotoka kuifanya, kwa sababu options zote zinafanana. Kwa mfano katika kutafuta hii high pass filter, utaona kabisa hii kitu hii kwenye high pass, ukigusa ukiwasha hapa inakureshapia hii shape yako hii kwenye mtindo ule wa shelf ya kukata kule kwenye low frequencies. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukafix kama unavyotaka, lakini hii sijaipenda sana kwa sababu moja tu, kureshape sana hii kama ilivyokuwa ile nyingine, hii huwezi kureshape sana, sijui, lakini ila kitu kama hicho. Okay,
umedisco chuo au ndo
kwa matumizi yake ni yale yale. Ukitaka kuboost na huku pia unawasha, hakikisha unawasha taa, unachagua hii kitu hapa ya kuboost, unapandisha. Kwa hiyo vitu vile vile, kuna frequency ukitaka kuiboost zaidi, kwa mfano kama frequency hii kwenye 8 hapa unatanua tu hii. Kwa hiyo same same, kitu kile kile. Hope utakuwa unanielewa vizuri sana kitu ninachokizungumzia hapa. Kitu ninachokizungumzia utakuwa unakielewa vizuri sana. Lakini kuna equalizer nyingine ipo, zipo nyingi kwenye plugs nyingine tofauti kama filters ambazo pia nazo zina options nyingi za kufanya, zina utofauti wake pia. Kuna equalizer nyingine zipo zinapatikana kwenye T-Rax kama mtumiaji wa T-Rax, kuna nyingine zinapatikana kwenye iZotope. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, je, ina uwezo kukidhi vipi matakwa yako? Lakini pia kuna equalizer iko ndani ya Cubase. Humo kwenye Cubase hii hapa. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Zinafanana majina. Inapatikana kwenye Cubase ipo, ambayo kama huna plugs una uwezo pia wa kuitumia na kazi yako ikaenda. Hii GQ10 hii hapa, GQ10 nayo ina parameters nyingi mpaka 10 huko. Kwa hiyo unajua kabisa unakata nini. Kwa hiyo unakata hizi frequency zangu za huku, kata hizi. Kwa hiyo unajua unachokifanya, na boost hapa na hapa. Kwa hiyo of course ni kujua, kila kitu ni kujua. Kwanza lazima uunderstand, uelewe vile vijisheria, afu baadaye ndio uvunje sheria.
sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna promo hayakuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutuonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo au ndo sababu ya kuficha CV?
Kwa unaona kabisa nime equalize hapa, vocal inakaa, si?
Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV?
Kwa ni wewe mwenyewe. Lakini pia kwa mimi nilivyoona haijanipa options nyingi sana ninazozitaka zile, yani unajua. Kwa hiyo lazima ni move kutoka kwenye Kwenye equalizer ya kawaida kwenda kutafuta kwenye plugs zaidi kwa ajili ya kupata matokeo mengine ya ziada. And last ni but not least ni SSL EQ Stereo. Of course ni equalizer moja nzuri sana sana sana, ingawa haina screen ile ya digital kwa ajili ya kukuonyesha zile frequency zako. Kwa haraka haraka ukiangalia ni kitu kimoja unakiona kigumu sana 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 sana, ambacho kinaweza hata kikakupa shida kwenye kutumia. Of course ni sawa tu na equalizer nyingine kama unavyoziona hizo hapo, hivyo hivyo, hamna tofauti. Sasa tuangalie utofauti wa nilivyo equalize katika stereo EQ, SSL EQ stereo na katika hii REQ. Yaani inamaanisha katika hii na katika hii, tuone utofauti wake uko wapi. Nitaanza kuifungulia hii ya kwanza. Sikiliza,
Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. Madem sio sana, got a wife home.
naifunga, nafungua hii nyingine ya SSL hii hapa.
Wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini V? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi.
Kwa wale ambao wanatumia T-Rax, kuna equalizer inafanana hivi hivi, yani kwa asilimia kubwa inafanana sana na hii SSL EQ. Of course inaitwa EQ kama sikosei 432 au 452, 432 nafikiri. Ukiangalia katika orodha za EQ utakuta jina kama hilo linafanana fanana, ichukue ndio hiyo hiyo, inafanana hivi hivi. Kwa hiyo ninachokifanya hapa kwenye hii na kule kwenye T-Rax nayo ipo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia pia kama unayo. Lakini pia kama una nyingine yoyote umedownload somewhere inafanana na hii pia hivi hivi, oh, of course unaweza hii ukaitumia kama reference point kwa ajili ya kuweza kuelewa zaidi. Sasa nimekusikilizisha hii ya kwanza, unaona kabisa yani hii ya kwanza haina punch,
Kumoka sio tena me I used to. Madem sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna
lakini ukisikiliza hii iko brighter, vitu vimefunguka, ina punch kubwa sana.
promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi,
Kwa hiyo sijafanya kitu kikubwa sana, ila ni kikubwa kwa maana nimekuja hapa katika hizi preset zake ya hii kitu hii SSL EQ, nikachagua preset moja inaitwa Lead Vox. Kwa hiyo ukichagua hii Lead Vox utasikia, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya nilivyochagua hii Lead Vox, kwa sababu vocal zangu zimekuwa za kawaida vile vile kama nilivyokuwa nimerekodi, lakini kuna vitu nimejaribu kuvifix ili kuweza kulingana na vocal zangu. Kwa mfano ukisikia hii,
una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi.
unaona yani haijafanya chochote. Hii preset imechagua kwa sababu ya kupata mwanzo wa kuweza kufix hii vocal yangu. Kwa hiyo kama unavyoona muonekano wake ulivyo, ina analog, ina off. Kwa hiyo it means ukibonyeza analog it means utakuja kwenye equalizer yako, lakini pia ina sehemu ya EQ in. Kwa hiyo ukiwasha EQ in it means umeruhusu EQ kufanya kazi. Hiki kitu nitakieleza baadaye kidogo. Lakini sasa hapo inakuja, ukiangalia hii equalizer yako imegawanyika katika makundi hapa, hii hii hapa hapa na hapa. Kundi la kwanza imeandikwa hii ni HP ambayo ni high pass. High pass it means ni sawa sawa na hichi kitu cha hapa hiki. Hii. Kwa mfano mimi katika high pass hapa nimeweka 295 hii hapa. Ikate kuanzia kwenye 295 hertz, lakini gain yake still ni 0. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa high pass nitaifungua, nitaiwasha, alafu nitafix high pass frequency, nitachagua frequency zangu ianze kukata pale kwenye high pass. Yani pale ianze kukata pale kama nilivyochagua. Kwa hiyo kwa sababu nazijua frequency, it means nita squeeze huko nasikiliza vocal yangu kwamba imekata kwa kiasi gani.
Kumoka sio tena me I used to.
Kwa nikishusha maana yake inazidi kusogeza hii curve yangu kurudi nyuma.
Na naisogeza kurudi wapi? Kurudi nyuma hivi, kurudi nyuma ndo nikishusha. Nikipandisha kule ndo nazidi kufanyaje? Kuisogeza kwenda mbele. Kwa unavyozidi kusogeza mbele ndio bass unavyozidi kuipoteza kwa kiasi kikubwa sana. Hope utakuwa unanielewa vizuri sana. Ndio maana nimeweka comparison ya hizi equalizers mbili ili uweze kunielewa vizuri. Ili uweze kuielewa hii hapa hii SSL EQ stereo. Kwa hiyo nasikia vocal yangu alafu na squeeze na kata bass.
Use to. Madem sio sana, got a wife home, wife home. Kwa nini humo hayakuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Ndo sababu ya kuficha CV. Kwa nini ngoma kali hii
Kwa at least nimekata bass yangu. Of course ukikata sana kupita kiasi utapoteza ubora wa vocals.
haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Kwa nini? Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
Kitu kingine kimeandikwa hapa low shelf. Nini unamaanisha nini kwenye low shelf hapa? Hii hapa imeandikwa LF, low frequencies, I mean low frequency. I'm sorry kwa ku misinterpret. Okay? Low frequency. Hii ni hii hapa low frequencies ambazo yenyewe ina option yake hapa ya kuboost tu, sio kukata. Mara nyingi low shelf inakuwa katika mtindo huu. Umeona eh? Wa bell mara nyingi. Kwa hiyo yenyewe inaruhusu kuhama frequencies. I mean inaruhusu kuhama frequency kama unavyoona, na inaruhusu kuboost gain, lakini inaruhusu pia ku reshape hiyo shape yako iwe nyembamba au iwe pana zaidi kwenye shelf yako. Sasa ukitazama hii haikuonyeshi graph, kwa it means hapa unatakiwa ujue frequency zipi ambazo wewe unataka low frequency yako ianzie. Kwa obvious nilipoishia hapa, hii ndio itakapokuwa inaanza. Kwa kuanzia kwenye 300 hapa ndio low frequency yangu inaanza. Lakini pia je, unahitaji kuiboost? Kwa hiyo ukisqueeze hichi kitu hapa ndio una boost hiyo low frequency, ndio unapandisha, kwa mfano kama hivyo ndio unapandisha hii kitu, gain ya hii kitu. Lakini assume upo kwenye low frequencies ndio unapandisha hii low frequencies. Of course utakuwa umenielewa. Lakini ukishusha kule ndio unashusha hii. Hapo unanielewa hapa. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa unasikiliza, afu kama unahitaji kupandisha au kushusha.
I used to. Madem sio sana, got a wife
Kwa unagundua kwamba ukipandisha kuna madness sawa sawa na huku vile vile. Utakapoipandisha huku lazima kuwe na madness. Kwa hiyo sikiliza low frequencies, nikipandisha gain lazima kuwe na,
home, wife home. Kwa nini huna promo hayakuhusu?
kwa unapata matokeo yale yale. Kwa it means lazima iwe standard tu ya kawaida.
No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini?
Kwa hiyo kitu kile kile, na kwa hiyo hapo ukizidi kupandisha zaidi inakuletea ile madness.
Kwa nini upati kazi labda
Hii hapa.
umedisco chuo?
Kwa lazima ui brighten vocal yako, usipandishe sana gain ya low frequencies, utakuwa unazingua.
Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi una
Lakini of course utakuwa umenielewa vizuri sana katika kutumia hii equalizer. Tunaendelea na pindi letu. Lakini hapa kuna LMF, ni low mid frequencies, ni sawa sawa na frequencies hizi zilizokuwa hapa kati kuanzia kwenye 500 hertz mpaka 2K kilohertz. Kwa hiyo katika hii low mid frequencies hapa utakutana na kitu kimoja kiko tofauti kidogo. Kuna sehemu ya kuset frequencies, lakini kuna sehemu ya kuset gain, lakini kuna kitufe hiki cheupe na hii sehemu ya hapa inaonyesha curves zako kama za shelf vile vile zimeinama. Kuna moja imefunguka sana, kuna nyingine imebana. Hii inamaanisha kwamba utakapoiongeza it means utakuwa unatanua range kubwa ile ya shelf, sawa sawa na hapa katika hii, kwa mfano let's say ni boost, utakapoiongeza namba kwa huku, sorry, umeona unatanua hapa, lakini ukinani unaminya. Kwa hiyo ni the same kabisa. Fikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri. So sawa sawa na hapa, ukija kuongeza hapa ndivyo unazidi kutanua ile curve yako, lakini ukirudi huku ndivyo unazidi kubana ile nani curve yako. Kwa hiyo nafikiri utakuwa unanielewa vizuri sana. Okay.
Maswali ya kipuzi.
Kwa nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
I used to.
Madem sio sana, got a wife home.
Wife home.
Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa kazi labda umedisco chuo.
Kwa hii pia ni sehemu ya kuseti frequency yako, nataka kuanzia ngapi hizo mid frequencies zako, low mid frequencies zianzie. Sasa kama unavyoona katika equalizer hii, low mid frequencies zinaanzia ngapi? Ukiangalia kwa haraka haraka, low mid ni hii kwenye 500 hivi. Kwa ukija kuiangalia hapa, hizi ni kilohertz. Tayari imeshafika kwenye kilohertz 2.5 sijui nini nini. Sasa hii ni 1.5, hapa ni moja. Kwa hiyo hapa manake ni umeshafika kwenye hertz buku zote. Kwa hiyo sasa hii inakuwa kama haipo kwenye uhalisia wa zile frequencies. Sasa unafanyeje ili kuweza kuirudisha katika uhalisia ule ule kwenye hizi EQ nyingine ili irudi katika hertz? Unajua tofauti ya kilohertz na hertz. Kilohertz ni kipimo kikubwa zaidi, kina cover hertz buku kwa kilohertz moja. Kwa hiyo hapa umepewa kile kipimo cha kugawanyia. Kwa hiyo it means kama upo kwenye kilohertz 1500, I mean hertz, kilohertz 1.5 ambapo kuna 1500 hapa hertz. Kwa hiyo ukigawanya kwa tatu it means ni sawa sawa na 500, 500, 500 hertz. Kwa hiyo ukibonyeza hapo utakuwa kwenye 500 hertz. Kwa hiyo umegawanya. Wanafanya hivi kwa sababu katika numbering hapa huwezi kurudi kwa kusqueeze kwenye hizo mtindo wa hertz. Kwa hiyo ili uweze kurudi, maana yake lazima utumie hesabu. Kwa hesabu yenyewe kuitumia ni hapa, utaseti kilohertz zako kubwa, lakini pia utahitaji kugawanya kipimo chako ili uweze kurudi kwenye hertz. Of course utakuwa umenielewa kwamba kilohertz moja ni sawa na hertz 1000. Kwa fuatilia vizuri, jaribu kusoma soma kupitia hivyo vitu utaelewa zaidi.
Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi.
Kwa nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
I used to.
Madem sio sana, got a wife home.
Wife home.
Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi? Labda umedisco chuo. Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi.
Kwa nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Sio
Kwa hiyo hii ni moja wapo. Lakini hii sehemu unaweza kuitumia au sehemu unaweza usiitumie.
tena me I used to.
I used to.
Madem sio sana, got a wife home.
Wife home.
Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba.
Kwa inategemea pia na sikio lako. Lakini the same kwenye high mid frequencies, badala ya kigawanyio hapa kuna kizidisho. Kwa hiyo it means chochote utakachokiweka hapa utakuwa umekimultiply kwa hii tatu. Kwa hiyo settings zake ni zile zile. Hii ni shelf, unaweza kaiongeza, unaweza kaipunguza kwa ajili ya kureshape ile shape yako hii ya hapa. Okay? Kwa ni vivyo hivyo. Sasa ukija katika high frequencies haina hii hizi shelf. Kama ni kweli, kwa sababu ukiangalia katika high frequencies hizi shelf zilizokuwepo hizi, mfano kama hii, kama ile tulizoea hii bell, I practice sana nikicompare na hii hapa ambayo yenyewe imebebwa kwa kiasi kikubwa sana. Ni watu, wewe huwezi kuja hapa waitumia hii bell wakati unahitaji kufungua zile frequencies zako, utaonekana una shida. Okay, kwa tunatumia hii. Lakini kwa upande wao hawajaweka hii kitu. Wao walichokiangalia wao ni kuboost frequencies tu na kuzipunguza frequencies. Okay? Kwa mfano mara nyingi unapo equalize vocals huwa tuna boost kuanzia kwenye 10 kilohertz hapa. Kwa hiyo unaweza kuset 10 kilohertz au zaidi ili kuweza kufungua zaidi zile frequencies zako za juu Vocal yako iweze kuwa brighten, isikike. Lakini pia unaweza kuongeza gain kwa ajili ya kuongeza ile power ya ile range yako ya frequency, ya high frequencies. Of course kuna vitu vingine vinanishinda kwa Kiswahili kidogo, japo sio kwa maanisha kwamba najua sana Kiingereza, lakini the way nilivyokuwa naona ni rahisi zaidi kukuelezea. Of course utakuwa tunaenda sawa pia. Okay? Lakini kwa upande wa EQ in, maana yake umeiwasha EQ yako, utakapokuwa umeizima
Kwa nini hutuonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV?
unaona nikiiwasha inafanya kazi kwa ufanisi zaidi, inafanya kazi. Lakini pia kwenye phasing, kama nilivyoeleza katika uchaguzi sahihi wa equalizer yangu, lazima ujue phasing. Phasing ni muziki unaolia kulia kushoto pia, lakini unao click, unao clip, sawa sawa na kuclip. Sasa unapowasha phasing ndio inakagua hiyo clipping yako.
Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana
Lakini vitu viwili vya mwisho, kuna hichi kitu hapa juu na kuna gain. Sasa hii gain unaweza ukashusha tu kawaida, hii ni overall gain. Unaweza ukashusha tu kawaida kwa ajili ya kuweza kupunguza sauti labda inayotoka kwenye equalizer yako baada ya vocals kuziprocess. Lakini pia hii sehemu ni automatically ipo kwamba vocal yako inavyozidi kuplay, ukiclick hapa ndivyo inavyoendelea kukusetia level sahihi ya vocal yako kutoka. Kwa mfano
got a wife home, wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to.
ukiangalia kwa makini, inapokuwa kwenye nyekundu maana yake ina clip, nikibonyeza maana yake inasogea hii kitu hapa. Angalia kwa makini, tazama hii, mimi nabonyeza,
I used to. Madem sio sana, got a wife home, wife
unaona inashuka automatically baada ya kubonyeza hii sehemu, inaondoa, ina set yenyewe volume sahihi ya hii kitu. Hope utakuwa umenielewa namna ya kutumia hii SSL EQ stereo, kwamba haiwezi kukubabaisha tena kwa sababu ni kitu kile kile. Nacho sasa mimi si recommend EQ ya aina yoyote, lakini binafsi equalizer hii ya SSL EQ ni nzuri pia, na hii pia ni nzuri. Uzuri wa hii ni moja, hii ina options kama unazoona nyingine hizi za phasing, at the same time ina options, ina of course ni phasing, lakini pia advantage yake kwamba vocal inayotoka kwenye equalizer hii ina boost, yani kutumia preset yake hii preset ya lead vox na ukaweza kureset vizuri, vocal yake ina power sana ukicompare na hii nyingine. Of course nimesha kusikilizisha utofauti wake, umeuona tofauti wake, umeuona kabisa haswa.
home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana, got a wife home, wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma ipo kwa TV? Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi. Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumoka sio tena me I used to. I used to. Madem sio sana, got a wife home, wife home. Kwa nini huna promo haya kuhusu? No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi labda umedisco chuo? Au ndo sababu ya kuficha CV? Kwa nini ngoma kali hii haipo kwa TV?
Stop paparazzi, una maswali ya kipuzi.
Nini?
Mbona sina haters, track hii nimetoa juzi. Kumok me I used to.
I used to.
Madam sio sana, got a wife home. Wife home. Kwa nini huna pro?
Kwa hiyo umeona ni namna gani hii equalizer hii ya SSL EQ ina uwezo wa kufanya kazi vizuri sana.
Promo hayakuhusu. No matter wona ba. Kwa nini hutonyeshi vyeti? Kwa nini? Kwa nini upati kazi?
Kwa hiyo hiyo ndo namna sahihi ya kuweza kufanya equalization. Na of course umeona ni vigezo vipi nimekuwa nikiviangalia katika kuchagua equalizer yangu kwa ajili ya kuweza kuprocess hizo vocal zangu. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuendelea kufanya mazoezi, kuendelea kuangalia equalizer gani na kufaa zaidi kupitia vigezo hivi nilivyovisema. Mimi nikushukuru wewe ambao umekuwa ukinifuatilia kila siku katika tutorial hizi za Cubase, FL Studio. Of course kuna tutorial nyingi zaidi zinakuja za softwares tofauti tofauti, japokuwa siwezi nikaahidi mengi sana, ila endelea kufuatilia, na kama huja subscribe nikukumbushe tu kusubscribe channel hii. Pia kama una maoni unaweza kuandika kwenye comment section, lakini pia nina namba yangu ya WhatsApp katika video zangu hapo chini kwenye details utaiona hiyo namba. Kwa hiyo unaweza ukanitumia kama una swali, nitumie tu swali. Panapokuwa na uwezekano wa kukujibu nitakujibu swali lako vizuri sana sana sana. Kuna wadau wamekuwa wakinitumia maswali na kuwa nawaelekeza, wanaelewa pia. Of course mimi sio sound engineer, lakini kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri sana wa masuala mazima ya mixing na mastering, najikuta kuna vitu na vimudu kwa uwezo wangu. So usisite kuniuliza. Mimi nikushukuru sana, asante sana na kutakia siku njema.